Katika hii mix nimekusogezea mwanadada huyu, yani Jokate. Watu wengi wameweza kumwezesha Jokate katika ile harusi ya Alikiba, ila Jokate hajaweza kufunguka chochote kile. Mashabiki wengi wa Alikiba wameweza kumponda sana Jokate na kumwambia Yesu mwanamke na kwamba hafai kabisa kuolewa. Na huku wapenzi wengi wa Jokate wakiwa wakimuomba sana Jokate aweze kuongea chochote kuhusu hii harusi, japokuwa Jokate hajaweza kutamka chochote. Pamoja na yote, harusi hii ya Alikiba imeweza kutikisa vikali East Africa kwa ujumla pamoja na Afrika nzima. Baada ya harusi hiyo kuweka rekodi kubwa kwa send off imeweza kufanyika huko mjini Mombasa, yani Kenya, kitu kilichoweza kuweka picha tofauti miongoni mwa wanawake wa Kibongo. Na moja mastaa kabisa wa Kibongo ameweza kutazama tofauti kabisa kuhusu issue hii, kwamba kwa nini mastaa wengi kabisa wa Tanzania wameweza kukimbilia nje kwenda kuoa nje kabisa ya Tanzania, yani mpakani huko nje kabisa. Wengi wameweza kukimbilia Uganda, Rwanda, Kenya na kuweza kuacha wanawake wa Kibongo japokuwa ni wazuri. Moja ya mashabiki hawa watu wakubwa hawa ya Diamond, Alikiba pamoja na AY wameweza kusema kwamba inawezekana kitu kinachowazuia wanawake wa Bongo kuolewa labda kujiweka sana mitandaoni tofauti na wanawake wa nchi za wenzetu. Wenyewe wameweza kusamini sana utu wao kushinda wanawake wetu. Hata mimi naona hiyo ni moja ya sababu wanawake wa Kibongo kukimbiwa. Wameweza kujiweka sana mtandaoni, wanaonyesha sana maisha yao, kitu ambacho sio kizuri kabisa kwenye familia, kitu ambacho kinavujisha siri za ndani na inakuwa nyepesi sana kusambaa kwa siri za ndani. Ukiangalia Diamond ameenda ameoa Uganda, Alikiba ndo huyu anatarajia kuoa hapo Kenya, AY ameenda ameoa Rwanda, vitu ambavyo vinaweka picha tofauti tofauti kabisa kwa wanawake wa Kibongo kwamba itaweza kawa ngumu kwa wenyewe kuweza kuolewa hapa karibuni, licha kujazwa mimba na kupata tu watoto wasanii hao kupitia wenyewe, lakini sidhani kama wanapia za kuwaoa. Pamoja na yote, mimi nahisi ifike kipindi wanawake wa Kibongo waweze kujiheshimu bwana. Wasipende kuweka sana maisha yao mtandaoni. Mtandao unaweza kuposti picha moja kutakia watu salamu maybe. Lakini sio kujihusisha sana kuweka kila kitu, unaposti picha moja umekaa mikao ya ajabu kweli. Lakini nahisi haivutii. Haivutii. Hata unaweza kuwa shahidi. Ona wasanii wakubwa kama hao wanakimbia nchi yao na kwenda kuoa mbali. Unahisi shida iko wapi? Mbona wanawake wetu ni wazuri? Wanawake wetu ni wazuri. Na wanapaswa kabisa kuolewa. Shida iko wapi? Mimi nahisi shida ndo hiyo. Shida ndo hiyo. Wanajiweka sana mtandaoni, wanaanika sana maisha yao, kitu ambacho kinakuwa tofauti kabisa kwa muoaji. Wanaume wengi hawapendi maisha yao yafuatiliwe sana na watu wengi. Kweli kabisa, yani ninachokwambia. Kama unabisha, fuatilia hii kitu. Kama pia ni mwanaume, angalia kama ingekuwa ndo wewe sasa. Unatafuta mwanamke, mwanamke mwenyewe unamtafuta, maisha yake yote kayaanika mtandaoni. Nahisi inakatisha sana tamaa. Ndio maana wasanii wetu wanakimbia nchi yao. Unaweza ukasema sijui ni utumwa. Hapana, sio utumwa. Wanatafuta kitu kitakachokuwa bora. Kitu kitakachofanya, wanatafuta mwanamke atakayeweza kulea vizuri familia. Kwa mwanamke unaanika maisha yako mtandaoni, kucha kutwa upo mtandaoni, maisha yako yani wewe yameshikiliwa na mtandao. Unaweza kuvutisha siri za ndani. Umegombana kidogo na mmeo mtandaoni, umegombana kidogo na mmeo mtandaoni. Kweli inauma, lakini tutafanyaje sasa? Ndo wanawake wetu, ile inabidi wafike kipindi wabadilike. Mi sina mengi ya kusema, ila watu wengi sana walikuwa wanamtazamia Jokate aseme kitu, maana mashabiki wa Alikiba wameweza kumdisi sana, wameweza kumsema sana. Sasa sijajua kwa nini wanamsema Jokate. Aaniki sana maisha yake mtandaoni, aidha na mapungufu yake mengine. Kwa mimi ya kwangu ni hayo, ila wewe usiache kutoa komenti yako hapo chini kuhusu wanawake wetu hawa na kuhusu kwa nini wasanii wetu wanakimbia nchi yao na kwenda kuoa nchi za jirani, tena waendi mbali, wanaenda hapo Kenya, Rwanda, Burundi. Utashangaa mwingine ameenda Uganda, mwingine ameenda sijui ameenda Somalia hapo, mwingine ameshuka Malawi hapa. Ndo maisha yalivyo. Yani kwa sasa mimi sina cha ziada, tukutane mpaka muda mwingine hapo nitakapoweza kukuletea habari zingine zinazotrend Bongo, Afrika na dunia nzima kiujumla. Ombi langu kwako ila ni moja tu, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza batani nyekundu iliyokuwepo chini ya post hii. Then kuna kengele itatokea mbele yake na yenyewe unapoibonyeze mara moja tu. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiweka karibu kabisa na ukurasa wako huu wa kijanja, yani Msope Television, na hapo ndipo utakapoweza kujipatia taarifa zote kwa wakati. Pamoja na yote, Ndaga Fijo,